Yes, mambo vipi? Karibu sana tena ndani ya media Bukavu TV kwa muda wetu wa habari wa jioni, muda wa saa 12 na dakika 20 kuwapasha habari zetu za jioni, na kama unavyonisikiliza kutokea eneo popote, endelea kufanya subscribe. Waislamu wote niliwatakia Eid Mubarak. Kwa kweli wote mmesherekea zaidi siku kuu kubwa zaidi, Eid Mubarak. Kwa kweli mashabiki popote mahali puko, endelea kufanya subscribe, like, comment kama unavyonisikiliza moja kwa moja, na katika ndani ya runinga hii Bukavu TV, endelea kujionjoa na sisi, endelea kusherekea na sisi. Ni kama vile Waislamu kwa leo wamesherekea kwa kweli muno zaidi. Leo wamekula mchele zaidi, wamekula nyama kwa sababu leo ni siku kuu kubwa zaidi, wamefunga inakuwa ni siku 40 na kitu, ama sio? Waislamu najua leo ni siku wao wamefuturu zaidi, ama sio? Na kwa kweli ili nije kuwapasha habari zetu mahali popote huko, endelea kufanya subscribe. Unanisikiliza kutokea eneo gani na unaendelea kufanya subscribe kutokea eneo gani? Na kwa kweli mashabiki zangu, kabla nilikuwa naanza kipindi changu, nawashukuru zaidi kwa support, nawashukuru zaidi kwa kuwa pamoja na mimi ndani ya media Bukavu TV, na kila mahali popote muko, nawatakia kwa kweli Mwenyezi Mungu hawe na nyinyi pamoja, ama sio? Na kwa kweli hili ni kuja fungua kurasa zangu mara kwa moja na wapeleka mara kwa moja katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na kuja kuwapeleka mara kwa sasa kwenye vita imeendelea kuwa nyingi zaidi. Leo kumezuka kwa kweli katika muda wa mchana wa leo eneo ya Sake kwa sasa. Kumbuka Sake niliueleza tangu juzi, mapigano alikuwa huko eneo ya Sake kwa sasa, lakini ilikuwa mingi zaidi, lakini kwa sasa tangu muda wa saa 11 saa 11, tangu muda wa saa 11 ilikuwa ni saa 10 kuelekea mpaka muda wa saa 11 mapigano hatua jeshi la Kongo pamoja na wanajeshi wa waasi M23 na wanajeshi wa wazalendo katika eneo ya hapa Sake kwa sasa waliendelea kupambana katika eneo hili na katika vijiji tofauti vinazingatia Sake, kuliendelea kusikilikana mlio wa masasi masaa karibu jana katika jana muda wa saa 7 wa mchana, lakini kwa leo mapigano iko katika eneo ya Sake, lakini haya mapigano haijachukua muda kabisa, ni dakika imechukua karibu masaa 2 na hiyo mapigano umeisha kabisa. Na tukielekea katika eneo ya huko sehemu inayoita Bambiro, eneo ya Bambiro, wanajeshi wa M23 wameingia kwa wingi zaidi katika eneo ya Bambiro, waendelea kupambana na wanajeshi wa wazalendo. Lakini kwa nini vita hii imeendelea kuzitisha katika eneo popote ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Na kwa sasa nguvu nyingi zaidi za wanajeshi kwa kweli, kumbukeni kama katika eneo popote kukiwa vita, wanajeshi wanashindwa gisi ya kupeana msaada katika eneo tofauti, na nitakuja kuwapeleka katika tayari eneo ya huko ndani ya mji wa Uvira kwa sasa, eneo ya Uvira ndani ya Minembwe kwa sasa, muda wa saa 7 kamili kumeonekana mulio wa marisasi kwa muda wa saa 7 katika eneo hizi la kwa sasa. Viongozi vya serikali vya Twirwaneho pamoja na jeshi Tabara pamoja na wanajeshi wa M23 katika eneo ya Minembwe wamepeana ushuhuda wao ama wapeana meseji zao katika eneo ya Instagram na Twitter. Wanasema hivi: wamechoka na vita ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanajeshi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuendelea kutuma kombora ama kutumia drone kuendelea kushambulia raia katika eneo ya muji ama eneo tofauti. Kuna wanajeshi wa M23 na wanasema wanapasha sauti lao, hatua wako na makubaliano ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni kwa sababu ya kuthibitisha amani, lakini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inaendelea kutuma kombora katika eneo kuna waraia population. Kumbuka, ndani ya raia sio wanajeshi wao peke yao wako katika eneo hili, katika vijiji vinakumbatia eneo iko na wanajeshi wa waasi M23 pamoja na serikali ya Twirwaneho Ngumino, wanajeshi RDF, na kama gisi wamepaza sauti yao raia ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika eneo popote wako na pamoja wanajeshi wa M23, wao wanachukuliwa kama tayari au ni manaje ama au ni makaidi. Hili ni ujumbe kutokea raia ndani ya eneo ya Sud Kivu na eneo ya huko eneo ya Sud Kivu. Raia population wanasema hivi, Wamechoka kuona makombora zikikuja kupasha katika eneo wako ndani ya eneo pamoja na jeshi wa M23 ama wanajeshi wa Twirwaneho. Kumbukeni, raia nous sommes des populations, wakaaji ni watu wako katika eneo na waweze kuacha nyumba zao ili wakimbie. Tayari wakikimbia katika eneo kwao mahali wanalelewa, watakuwa tayari wamekuwa wakimbizi. Wamepasha sauti kusema hivi ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanaomba amani, wanaomba makombora haya anayokuja kupiga katika eneo wako watafadhali warekebishe, wapambane na wanajeshi kwa wanajeshi, mkono kwa mkono, silaha kwa silaha, mahali wako wanajeshi kwa wanajeshi. Hatua wakituma kombora ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikituma kombora katika eneo kuna raia, tayari hizo kombora zinaendelea kupenya kwa eneo ya wakaaji. Haya ni malalamisho kutokea eneo ya Sud Kivu katika milima ya Minembwe. Wanasema katika eneo ya Minembwe kuna kabila tofauti, kuna Wabembe, Wafulero, Wanyindu, Washi, Warega na kabila zingine kadhaa mpaka Wanyamulenge, kabila ya Watusi. Na katika eneo hili, katika kabila ziko huko, kuna raia na wanajeshi hawa wanapozingatia eneo ya huko katika milima za Minembwe. Lakini katika milima ya Minembwe, kumbukeni, silaha hizi zikitumwa huko ama kombora zikitumwa huko hazichague kabila ya Wanyamulenge, hazichague kabila wanajeshi wa waasi M23, hazichague katika wanajeshi Tungumino pamoja wanajeshi Twirwaneho. Hizi bombe ama drone zikishambulia zinashambulia watu wote. Haya ni malalamisho kutokea eneo ya uko Minembwe kwa leo tarehe 19, tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka wa 2026. Haya ni tangazo ya wanaraia ama population kutokea eneo ya Minembwe. Tunawapeleka katika malalisamisho ya population katika eneo yote ya Nord Kivu, kupeleka sehemu ya Rubaya, raia ya Rubaya ama na pamoja na raia ya Goma. Takuja kuwatangazia katika eneo ya Rubaya tayari na sehemu ya Masisi. Jana tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka wa 2026, la population de Nord Kivu, vous avez donné l'information, vous avez envoyé de la message dans une gouvernement du Congo. Wakaomba usaidizi kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Rais Tshisekedi Tshilombo ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wameomba kwa kweli amani, kutekesesha habari za kivita. Wanasema raia kutokea eneo ya Nord Kivu, vita ya Kongo haitaisha kwa risasi, vita ya Kongo itaisha kwa umoja na upendo ya raia. Kwa sababu gani wanaomba hivi? Raia population ya Goma ama raia population ya Nord Kivu ya uko Masisi wanasema hivi tayari ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ili vita ya Kongo imalizike, itabidi wakaaji wa Nord Kivu waketi pamoja, raia ya Sud Kivu waketi pamoja, wapashe sauti yao kwa umoja, wajenge taifa kwa umoja. Lakini hatua raia kwa wenyewe hawapendane kwa sababu vita ya Kongo, wanajeshi wa Kongo wataendelea kupambana mpaka watafika hatua wachoke na vita itaendelea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na wanaomba Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo waeke nguvu kwa kujenga umoja pamoja na raia. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama wazalendo wako katika vijiji ifuatazo, wanaendelea kupie unyanyasaji na kuingiza watoto wa miaka 13 ndani ya jeshi upande yote. Na wakaaji wa Goma wamesema hivi, tangazo leo tena wanaambiza wanajeshi wa M23 kusema, wanajeshi wa M23 mulisema, wanajeshi wa M23 mulisema tayari nyinyi ni wakombozi kukuja kurejesha amani ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini wanajeshi wa M23 munaendelea kuzitisha wakaaji, kuwaomba rushwa, kuwaomba patent, kuwaomba tax iko juu na kulazimisha wafanye kazi yenye munataka.
Na kulazimisha kufanya vitu vyenyewe vinatoka katika kinywa chenyu, sio kusema vinatoka ndani ya mikono ama ndani ya kinywa ya wakaaji kutokea eneo tofauti. Na nyinyi kama M23 inabidi mujikosoe kama mkisema nyinyi ni wakombozi, mnakuja kubadilisha serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Haya ni malalamisho kutokea eneo ya Nord Kivu na huko eneo ya Sud Kivu. Nakuja kuwapelekea katika malalamishi ama raia kutokea sehemu tofauti. Hatua viongozi vya serikali vya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo vinaomba usalama, na kwa sasa wanajeshi kutokea eneo ya sehemu inayoitwa Busika, eneo ya Shabunda, wanaomba msaidizi kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanasema tayari vifaa vya silaha kwa kweli wanajeshi wa wazalendo huko eneo inaitwa Kasika wanaendelea kuwashambulia, wameendelea kuingia kwa wingi zaidi na kuwashambulia katika eneo tofauti ndani ya vijiji hivyo. Shabunda inaendelea kuwa na wanajeshi majambazi ya wanajeshi wasiojulikana katika eneo ya Shabunda. Hii ni media kutokea ndani ya Bukavu TV, naendelea kuwapasha katika eneo tofauti, na katika sasa nakuja kuwaletea taarifa zetu kwa sasa, mahali mapigano wako sasa katika ndani ya mji wa Uvira, eneo ya Mitamba inaendelea kuzitisha kwa sasa, lakini kumbukeni katika eneo ya Kiberu, eneo ya Kiliba na katika eneo zingine tofauti. Kwa sasa wanajeshi wa M23 wanaendelea kuwa katika eneo ya Mugogo na katika eneo ya Kibuba na eneo inaitwa Kaziba na Sange. Lakini katika habari inatuonesha Sange kwa sasa inaendelea kuwa na amani, sio vita kwa sasa, vita imepunguka, lakini eneo ya Bukavu mapambano yameendelea kuwa nyingi zaidi, hatua mlio marisasi ama eneo sasa wakaji katika muji wa Bukavu waendelea kosa usalama. Mchana waendelea kuwa usalama, lakini kena muda wa usiku usalama imeendelea kuwa mbaya zaidi. Hata muji wa Goma inaendelea kuwa hivyo. Katika eneo yoyote wanajeshi wa M23 wako, ikionekana muda wa usiku usalama hakuna, lakini ikionekana muda wa mchana amani inaendelea kuwa nyingi zaidi, lakini usiku wasiwasi, kwa sababu wanajua muda kwa mara serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo itaendelea kupigana, inaweza kuja kuripua kwa sasa. Na kwa kweli hii ni media Bukavu TV, ukiwa pamoja na mimi naendelea kuwapasha habari zingine kadhaa katika eneo hili. Kwa sasa habari yenye iko eneo ya Sud Kivu, mapigano kwanza kwa leo imepunguka zaidi. Katika muda wa usiku hakuna mahali mapigano imeendelea kuwa nyingi zaidi, lakini katika eneo ya Plaine de Ruzizi magari nyingi zaidi za kijeshi ya waasi M23 ameendelea kuingia kwa wingi zaidi, lakini machars de combat zimeingia kabisa karibu 18 za wanajeshi wa waasi M23 kuelekea Plaine de Ruzizi, lakini bado haijaanza mashambulizi. Lakini katika eneo ya Uvira, raia population ya Uvira wanaendelea kuwa na wasiwasi katika eneo yoyote ndani ya centre ville ya Uvira, katika eneo ya territoire ya Fizi, Baraka na sehemu zingine za milima Mwenga kuelekea tayari Kalemie na kuelekea katika ya Kisangani, hakuna usalama. Na katika ndani ya media Bukavu, ukiwa pamoja na mimi, endelea kuwapasha habari za jioni na endelea kufanya subscribe, endelea kupartager. Lakini katika ujumbe ya wakaaji wanasema wanaomba usaidizi kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jeshi la Kongo liendelee kuweka amani kila sehemu popote, kwa sababu serikali katika eneo ya vijiji vinaendelea kusumbua wakaaji pamoja na wanajeshi wa wazalendo wamoja kati yao wanajeshi ama viongozi vya serikali vya wanajeshi wa chama cha wazalendo wanatikisisha na kuambia raia na kuambia viongozi vya wazalendo viendelee kuambia wakaaji kutokea eneo hizo, ama kuambia wanajeshi wao waendelee kuwa na wanawafunza discipline na waambie waache wizi, kwa sababu eneo za vijiji za moja zimekimbia kwa sababu ya wanajeshi wa wazalendo. Hii ni media Bukavu TV, endelea kuwa pamoja na mimi, endelea kuwapasha habari zinazopatikana ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ukiwa pamoja na mimi, endelea kuwapasha habari zingine muda wetu wa saa 10 na muda wetu wa saa 1 asubuhi tarehe 21 tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Chao chao, tutakuja kuwapatana habari zetu za asubuhi mapema. Nawatakia uwe na usikilivu mwema, nawatakia usiku mwema, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 12. Bye bye.